Wimbo wa sifa, haleluya. Moyo wangu ulihuzunishwa chini ya uso wa Yehova, na chini katika shimo ambako dhambi zangu zilinivuta. Nilimlilia Bwana kutoka katika matope kina kirefu, akanileta kwa upole hadi kwenye siku ya dhahabu. Ndo alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He placed me upon the strong rock by his side.
Aliniweka kwenye mwamba imara kando yake, hatua zangu zilithibitika, nami nitadumu hapa.
My steps were established, and here I'll abide. No danger of falling while here I remain, but stand by his grace until
Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nitasimama kwa neema yake hata nipate taji. Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He gave me a song, 'twas a new song of praise.
Alinipa wimbo mpya ulio wimbo wa sifa, usiku na mchana nota zake tamu nitaziimba.
By day and by night his notes I will raise. My heart's overflowing, I'm happy and free.
Moyo wangu unafurika, nina furaha na huru, nitamsifu mkombozi wangu aliyeniokoa.
I'll praise my Redeemer who has rescued me. Amen.
Amina.
He brought me out of the miry clay.
Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He set my feet on the rock to stay. He He gave me a song, 'twas a new song of praise.
Alinipa wimbo ulio wimbo wa sifa, kumradhi, usiku na mchana nota zake tamu nitaziimba.
Sorry. By day and by night his notes I will raise. My heart's overflowing, I'm happy and free.
Moyo wangu unafurika, nina furaha na huru, nitamsifu mkombozi wangu aliyeniokoa.
I'll praise my Redeemer till he rescues me.
O, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
Oh, he brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise. Hallelujah. I'll sing of his wonderful mercy to me.
Nitaimba rehema zake za ajabu kwangu, nitamsifu mpaka watu wote wauone wema wake.
I'll praise him till all men his goodness shall see. I'll sing of salvation at home and abroad, till many shall hear the truth and trust.
Nitauimba wokovu nyumbani na ng'ambo, hata wengi watakaposikia kweli na kumtumaini Mungu. Ndo alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise.
Ndo alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise. Hallelujah. Let's clap it to him.
Hebu tumpigie makofi.
Has he brought you out?
Je, amekutoa?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One more time.
Mara moja zaidi.
Are you glad you're here tonight?
Je, unayo furaha uko hapa leo hii?
We're going to have a wonderful time.
Tutakuwa na wakati mzuri mno. Oh, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise. Hallelujah. Fourth verse.
Ubeti wa tatu.
I'll sing of his wonderful mercy to me.
Nitaimba rehema zake za ajabu kwangu, nitamsifu mpaka watu wote wauone wema wake.
I'll praise him till all men his goodness shall see. I'll sing of salvation at home and abroad, so many shall hear the truth and trust.
Nitauimba wokovu nyumbani na ng'ambo, hata wengi watakapoisikia kweli na kumtumaini Mungu. Ndo alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He brought me out of the miry clay. He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today, a song of praise. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You got to be happier in that part.
Hamna budi kuwa na furaha zaidi ya hilo.
You just got to be happier now.
Kwangu mimi hamna budi kuwa na furaha zaidi sasa hivi.
Now you go.
Hapo sawa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. Well,
Kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He puts a song in my soul today, a song of praise. Hallelujah. Second verse.
Ubeti wa pili.
He places me up on the strong rock by his side.
Aliniweka kwenye mwamba imara, kando yake hatua zangu zimethibitika, nami nitadumu hapa.
My steps were established, and here I'll abide. No danger of falling, here I remain, but stand by his grace.
Hakuna hatari ya kuanguka nikiwa hapa, bali nimesimama kwa neema yake hata nipate taji. O, alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
Oh, he brought me out of the He set my feet on Let's clap it to him one more time.
Hebu tumpige makofi tena.
Here we go.
Haya, twende.
He brought me out of the miry clay.
Alinitoa matopeni, kanisimamisha mwambani, nafsini mwangu ameweka wimbo leo, wimbo wa sifa, haleluya.
He set my feet on the rock to stay. He puts a song in my soul today. Amen.
Amina.
Aren't you glad for that tonight?
Je, huna furaha kwa hilo usiku wa leo?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
What a privilege and honor it is to be here in the house of the Lord tonight.
Ni baraka na heshima iliyoje kuwa hapa katika nyumba ya Bwana usiku wa leo.
Guess what we're doing?
Hebu wazieni tunalofanya.
We're sitting together in heavenly places in Christ Jesus.
Tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
See that pillar of fire right there?
Mnaiona ile nguzo ya moto mahali pale?
It's right here.
Iko papa hapa. Amina.
Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's not just a well wish, it's a reality.
Hiyo si tu kujitakia heri, ni ukweli, ni ahadi.
It's a promise. And you might not be able to see him, but I can feel him.
Nawe huenda usiweze kumwona yeye, bali mimi ninaweza kumuhisi.
I know. You know where he's? He's right here.
Najua, unajua yeye yuko wapi?
He's right there.
Yuko papa hapa, yuko papo hapo, nami ninaweza kumwona katika kila mmoja wenu, bibi harusi wa Yesu Kristo.
And I can see him in each one of you, the bride of Jesus Christ. So I'd like to welcome you all tonight into the house of the Lord, to a very special place that only listens to God's provided place of worship.
Kwa hiyo ningependa kuwakaribisheni nyote usiku wa leo katika nyumba ya Bwana, katika mahali pa kipekee sana ambapo usikiliza tu mahali palipoandaliwa na Mungu pa kuabudia.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And we know that provided place of worship is the Word.
Nasi tunajua mahali hapo palipoandaliwa pa kuabudia ni neno, ni Bwana Yesu, ni ujumbe wa saa hii.
It is the Lord Jesus. It is the message of the hour.
Huo ndio mahali palipoandaliwa na Mungu kwa ajili ya siku hii.
That's God's provided place for this day. That's that revelation that we know that we come to that.
Huo ndio ufunuo ule tunaujua ya kwamba tunaufikia.
That's the only way that he'll meet the believer is through this Word.
Hiyo ndio njia pekee ya yeye atakayokutana na mwamini ni kupitia neno hili, kwa sababu ni Yesu Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele.
Because it's Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. And it is today.
Na ni leo, naye yuko katikati yetu.
And he is in our midst. We have no leaven among us.
Sisi hatuna chachu kati yetu hata kidogo, kwa sababu yeye alisema chachu kidogo tu inaweza kuchachusha mkate wote.
Not a bit. Because he said just a little bit can leaven the whole loaf. So we don't want none of it.
Kwa hivyo hatuitaki hiyo hata kidogo.
We just want this message.
Tunataka tu ujumbe huu, tunataka neno la Mungu lililo safi, lisilogoshiwa.
We want the pure, unadulterated Word of God. Amen?
Amina.
And what is that word?
Nalo neno hilo ni nini?
Listen to this.
Sikilizeni hili.
It's a perfecting place calling you to that perfection.
Ni mahali pakamilifu pakiwaita kwenda kwenye ule ukamilifu.
Amen.
Amina.
He says you have to be perfect to get there.
Anasema nawe inakubidi kuwa mkamilifu upate kufika kule.
Amen. How can we get perfect?
Amina. Tunawezaje kuwa wakamilifu?
By listening and believing this message.
Kwa kusikiliza na kuamini ujumbe huu. Hiyo ndiyo njia pekee tunayoweza kuwa wakamilifu.
That's the only way we can get perfect. Amen. That makes us the perfect, justified bride of Jesus Christ.
Hiyo inatufanya kuwa bibi harusi mkamilifu aliyehesabiwa haki wa Yesu Kristo.
Oh, that's one of our favorite words, isn't it, bride?
Lo, hilo ni mojawapo ya maneno tunayopenda zaidi, sivyo enyi bibi harusi?
Justified.
Tumehesabiwa haki.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Listen to this. It's a perfect kingdom, so it must be a perfect people.
Sikilizeni hili. Ni ufalme mkamilifu, kwa hiyo hapana budi iwe ni watu wakamilifu watakaokuja.
He's talking about us.
Anazungumza kutuhusu sisi, kwa sababu inakubidi kusimama na kuolewa na mwana wa Mungu aliye mkamilifu, nawe huna budi kuwa bibi harusi mkamilifu.
Because you have to stand and to be married to a perfect Son of God, and you must be a perfect bride. So how can you do it only anything else but the perfect word?
Kwa hiyo unawezaje kufanya jambo hilo? Si kupitia jambo lingine lolote ila neno kamilifu la Mungu.
And that's what this message is, the perfect word.
Na ndivyo ujumbe huu ulivyo, ni neno kamilifu.
Amen. You believe that?
Amina. Unaamini hilo?
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The manifested word of the hour is the perfect word of the hour.
Neno lililodhihirishwa la wakati huu ndilo neno kamilifu la wakati huu.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
We are word on top of word on top of word.
Sisi tu neno juu ya neno juu ya neno.
That's what he says.
Ndivyo yeye asemavyo.
We just keep building. The more we listen to that word, we gain in that word.
Tunaendelea kujenga tu kadri tunavyolisikiliza neno hilo, tunapata katika neno hilo kuwa na nguvu zaidi na zaidi.
It becomes stronger and stronger. We might not like the disciples.
Huenda tukawa kama vile wale wanafunzi, huenda tusiwezi kulielezea.
We might not be able to explain it. There's many things in this message that I can't explain it.
Kuna mambo mengi katika ujumbe huu ambayo siwezi kuyaelezea. Unajua nini?
Guess what?
Hatuna haja ya kufanya hivyo.
We don't have to. We just got to believe it like they did.
Tunapaswa tu kuliamini kama vile wao walivyoliamini.
We've got to believe one thing.
Hatuna budi kuamini jambo moja.
This and this is the same thing.
Hiki na hiki ni kitu kimoja.
Amen.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
To you all that are listening in, I held up the Bible and the table.
Lo, kwenu ninyi mnaosikiliza kwa simu hewani, niliinua juu Biblia na the table.
It is the same thing. We have to believe that this is the message of the hour.
Hivyo ni kitu kimoja. Tunapaswa kuamini kwamba huu ndio ujumbe wa saa.
God's word needs no interpretation.
Neno la Mungu halihitaji fasiri yoyote.
God spoke it through.
Mungu alinena lote akamaliza.
It was the voice of Elohim.
Hiyo ilikuwa ni sauti ya Elohimu, ilikuwa ni sauti ya Mungu ikizungumza na bibi harusi, nasi hatuongezi chochote kwake.
It was the voice of God speaking to the bride, and we don't add nothing to it. That's leaven when you add anything to it.
Hiyo ni chachu unapoongeza chochote kwenye hilo.
So we don't add nothing to it.
Kwa hivyo hatuongezi chochote kwenye hilo, tunaliamini tu.
We just believe it. And what does that give us?
Na hilo linatupa nini?
A spiritual revelation.
Ufunuo wa kiroho.
Listen up.
Samahani.
Excuse me. Therefore, you must be the Word bride.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa bibi harusi neno.
The only way you can be the Word bride is listening to the Word.
Nayo njia pekee unayoweza kuwa bibi harusi neno ni kulisikiliza neno.
Amen.
Amina.
And what is that word?
Nalo neno hilo ni nini?
The manifestation of the hour.
Dhihirisho la wakati huu.
We are the manifestation of the hour.
Sisi ndiyo dhihirisho la wakati huu.
He says, a living oracle of God, a living attribute of God, displaying to the world the attributes of God in the formation of the bride that's to be expressed in this hour that we are now living in.
Anasema usia ulio hai wa Mungu, sifa ya Mungu iliyo hai iliyoonyeshwa kwa ulimwengu, sifa za Mungu katika kuumbwa kwa bibi harusi ambaye atadhihirishwa katika wakati huu tunaoishi sasa.
So we are the very manifestation of the word for the hour.
Kwa hiyo sisi ndiyo dhihirisho hasa la neno la wakati huu.
He says the very article that we can be displayed to the world, so that the world, he says, they don't even read the Bible.
Anasema ule usia wenyewe ambao tunaweza kuonyeshwa kwa ulimwengu, ili ulimwengu, anasema wao hata hawasomi Biblia, hawaijui hata Biblia.
They don't even know the Bible. They know coffee shops.
Wao wanajua maduka ya kahawa, wanajua kuwa wema na kila kitu ni kizuri na kila kitu ni kizuri cha kupendeza, lakini kuliona neno lililo hai likiishi katika bibi harusi aliye hai, Mungu amekuweka hapa kwa ajili ya hilo.
They know to be good and everything's great and everything's wonderful. But to see the living word in a living bride, that's why God has you here for. And we can only accomplish that by staying inside of this word.
Nasi tunaweza tu kulikamilisha hilo kwa kukaa ndani ya neno hili.
And this is only given to the bride of Jesus Christ.
Nalo hili limepewa tu bibi harusi wa Yesu Kristo.
That's what we're so happy for tonight.
Tunayo furaha sana usiku wa leo kwa sababu ya hilo.
It is uniting us, as we've said so many times.
Linatuunganisha kama tulivyosema mara nyingi, hilo linamuunganisha bibi harusi pamoja, na hicho ndicho kitu pekee kinachoweza kutuunganisha.
It is uniting the bride together, and it's the only thing that can unite us is this message. You know, you might try to unite the bride and bring them together under different things.
Ni ujumbe huu. Unajua, unaweza kujaribu kuwaunganisha bibi harusi na kuwaleta pamoja chini ya mambo kadha wa kadha, hilo halitafanikiwa.
It just won't work. It has to be the word.
Linapaswa kuwa neno.
The message is the only thing.
Ujumbe ndio kitu pekee.
I can't unite the bride.
Mimi siwezi kumuunganisha bibi harusi, hakuna mhudumu mwingine anayeweza kumuunganisha bibi harusi.
No other minister can unite the bride. Only the word can unite the bride of Jesus Christ.
Ni neno pekee ndilo linaloweza kumuunganisha bibi harusi wa Yesu Kristo, naye anatuthibitishia kuwa yuko pamoja nasi.
And he is proving to us that he is with us. He is proving that he is in us.
Yeye anatuthibitishia kwamba yuko ndani yetu, naye analithibitisha kwamba anatuongoza.
And he's proving that he is leading us. Do you believe that?
Je, unaamini hilo?
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And with that, and to announce that with the exception of just 2 votes, the church was 100% unanimous in our election with all the brothers to be elected.
Na kwa hayo na kuyatangaza hayo, isipokuwa kura mbili tu, kanisa lilikuwa na kauli moja kwa 100% katika chaguzi zetu pamoja na ndugu wote wa kuchaguliwa.
So we thank the Lord for that.
Kwa hiyo tunamshukuru Bwana kwa hilo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It proves that the Lord is leading us and uniting us together.
Hilo linathibitisha kwamba tuko hivyo. Bwana anatuongoza na kutuunganisha pamoja, na kila kitu yeye anachofanya ni hata tunaposikiliza ujumbe wa saa, jinsi hilo lilivyo kikamilifu katika wakati wake, na kwamba hata mtasikia usiku wa leo tunashiriki katika chumba cha nyuma kwamba hili ni neno lililo hai, nalo lilibidi lije katika wakati wake, wakati ndugu Branham alipouleta ujumbe huu, lakini hilo lilikuwa kwa ajili ya matumizi makuu zaidi, naamini, na ya kwamba mtawasikia watu hao wote leo wakati ndugu Branham atakapotuambia mambo haya yote.
And everything that he does is, even when we hear the message of the hour, how it is perfectly in time. And that you'll even hear tonight when you're fellowshipping in the back room that this is a living word. And it had to be brought forth in its time when Brother Branham brought this message. But it was for a greater use, I believe. And that you'll hear those people tonight when Brother Branham tells us all these things he's getting ready to tell us tonight.
Yeye anajiandaa kutuambia usiku wa leo.
Some of it went right over their head. But thank God it doesn't go over this bride's head.
Baadhi yake yaliwapita juu ya vichwa vyao, lakini Mungu ashukuriwe, hilo halipiti juu ya vichwa vya bibi harusi.
It's for us now, today.
Hilo ni kwa ajili yetu leo.
Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amina.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You may be seated.
Mwaweza kuketi.
He said, now the seed is pulling away from the shuck, and that we are going back to the original seed.
Alisema sasa mbegu inajiondoa kwenye kapi, na kwamba tunarudi kwenye punje ya asili. Naye alituambia nini wiki iliyopita?
And he told us last week what? He is descended.
Yeye ameshuka tayari, yuko njiani.
He's already on his way. I believe he's almost here.
Naamini anakaribia hapa.
He says the next thing that's going to happen is he's going to speak the word and the dead in Christ will rise.
Anasema kinachofuata ni kwamba atanena neno, nao waliokufa katika Kristo watafufuka, nasi tutawaona wapendwa wetu.
And we're going to see our loved ones. We're going to see that bride. We're going to see that prophet.
Tunaenda kumwona bibi harusi huyo, tunaenda kumwona nabii huyo.
I guarantee that.
Na wahakikishieni hilo, na wahakikishieni hilo.
I guarantee that. Amen.
Amina.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hey, you may be seated.
Maweza kuketi.
How that's scripture.
Lo, hayo ni maandiko, kwa kuwa yeye atakuwa ndiye, ikiwa huijui sauti hiyo ya wakati wetu, kwa sababu yeye ndiye aliyesema, tazameni mwana kondoo wa Mungu, huyo ambaye niliyekuwa nawaambia kumuhusu, huyo hapo.
Because he is going to be the one. If you don't know that voice for our day, because he's going to be the one that says, behold, the Lamb of God. That one that I was telling you about, there he is. And I love, he said he's a jealous God.
Nami ninapenda yeye alisema yeye ni Mungu mwenye wivu.
He says, I wonder if so-and-so made it.
Anasema nashangaa kama fulani na fulani wamefaulu, nashangaa kama amefaulu, nashangaa kama amefaulu.
I wonder if he made it. I wonder if she made it. He says, we'll all know who made it and who didn't make it, because he wants all eyes on him when he comes.
Anasema sote tutajua ni nani aliyefaulu na nani ambaye hajafaulu, kwa sababu yeye anataka macho yote yamwelekee yeye wakati anapokuja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
This afternoon, once again, is going to be another red letter day, I can promise you.
Mchana huu kwa mara nyingine tena itakuwa siku kuu maalumu. Naweza kuahidi tutakuwa na wakati mzuri sana, kwa sababu kwa mara nyingine tena bwana harusi yeye angeenda kutuambia jambo fulani kibinafsi, atazungumza nasi.
We're going to have a wonderful time because once again, the bridegroom, he is going to tell us personally something. He's going to talk to us. This message is very personal.
Ujumbe huu ni wa kibinafsi hasa, ni wa binafsi kwa bibi harusi.
It's personal to the bride. It's not to everybody.
Huo sio wa kila mtu.
As I've made the statement before, these tapes, they're just not for everybody, but they are for the bride.
Kama nilivyotoa tamshi hapo awali, kanda hizi si za kila mtu, bali hizo ni kwa ajili ya bibi harusi.
And that's the reason that they've been made and the reason that they were stored up is for the bride of Jesus Christ.
Na hiyo ndiyo sababu ya hizo kutengenezwa, na sababu ya hizo kuhifadhiwa ni kwa ajili ya bibi harusi wa Yesu Kristo.
He's going to tell us what that wedding is going to be like on the other side, what our home is like on the other side, and what it's going to look like, what it's going to be.
Yeye atatuambia jinsi gani harusi hiyo itakavyokuwa kule ng'ambo ya pili, makao yetu yakoje kule ng'ambo, na jinsi gani huko kutakavyokuwa, vile kutakavyokuwa.
Can you imagine?
Je, unaweza kuwazia
How exciting is that?
jinsi gani hilo linavyosisimua?
I mean, he cared enough to come and wants us to know what it's going to be like, what we're going to do, what are the things.
Namaanisha yeye alijali vya kutosha kuja, naye anatutaka tujue jinsi gani huko kutakavyokuwa, kile tunachokwenda kufanya ni mambo gani.
He's going to tell us things that are to be.
Yeye atatuambia mambo yatakayokuwapo.
Just that title alone is exciting to me.
Jina tu la ujumbe peke yake linasisimua kwangu mimi, ni kwamba ni mambo gani yatakayokuwapo.
It's what are things going to be? Lord, I want to know. What's it going to be like?
Bwana anataka kujua itakuwaje. Yeye hata mwishoni mwa ujumbe huu anarudi na kutuelezea tena.
He even at the end of this message, he comes back and retells us again.
Yeye hata alijali na alitaka kujua, na zaidi sana Mungu alimtuma kule ng'ambo ya pazia la wakati ili arudi na kutuambia sisi bibi harusi jinsi gani kulivyokuwa kule ng'ambo ya pili.
He even cared and wanted to know. And so much God sent him beyond the curtain of time so that he could come back and tell us, the bride, what it was like on the other side. He said he was worried it was going to be something floating around and he couldn't fellowship.
Alisema alikuwa na wasiwasi itakuwa kitu fulani kinachoelea huku na huku, naye asingeweza kufanya ushirika naye.
And he goes, no. He said it wasn't like that.
Akasema la, alisema haikuwa hivyo.
He says, we have bodies.
Anasema tunayo miili, tunaingia ndani yake, tutajua sisi ni akina nani, kile sisi tulicho, tutaweza kufanya mambo hayo.
We're moving into it. We're going to know who that we are, what we are. We're going to be able to do those things. I tell you something else that's super exciting too.
Nitawaambieni jambo lingine linasisimua sana pia.
You want to hear that?
Unataka kulisikia hilo?
Unless you're listening to the tapes, you ain't going to know nothing about it.
Isipokuwa wewe ni unayesikiliza kanda, hutajua lolote kulihusu hilo.
You got to be listening to the tape.
Huna budi kuwa unasikiliza kanda.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina. Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
You'll never be able to hear this love letter.
Hutaweza kamwe kuisikia barua hii ya mahaba.
I like to hear the love letter for myself because we are sitting together in heavenly places, because that Holy Spirit, that anointing, that Logos is here, that he is here with us.
Ninapenda kusikia barua ya mahaba mimi mwenyewe, kwa sababu tumeketi pamoja katika ulimwengu wa roho, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu, upako huo, ile Logos iko hapa, kwamba yeye yuko hapa pamoja nasi.
And we thank the Lord for the prophet.
Nasi tunamshukuru Bwana kwa ajili ya nabii.
We thank the Lord for the message. We thank the Lord for this revelation.
Tunamshukuru Bwana kwa ujumbe. Tunamshukuru Bwana kwa ufunuo huu.
We thank the Lord for everything that he's done for us.
Tunamshukuru Bwana kwa yote yeye aliyotutendea.
But we're looking what he's going to do for us.
Lakini tunatazamia yale yeye atakayotutendea.
But we never want to miss what he's doing for us right now.
Lakini hatutaki kama kukosa kile anachotutendea sasa hivi.
And he's just revealing himself to us.
Naye anajifunua tu kwetu, naye anatuambia usiku wa leo kila kitu kuhusu mambo hayo ya ajabu.
And he's going to tell us tonight all about those wonderful things. He's going to explain to us in detail.
Yeye atatufafanulia kwa kina.
But what a privileged people that we are that we can hear it for ourselves.
Lakini sisi ni watu wenye majaliwa jinsi gani kwamba tunaweza kulisikia hilo sisi wenyewe.
I like to hear the love letter from the bridegroom himself.
Mimi ninapenda kuisikia barua ya mahaba kutoka kwa bwana harusi mwenyewe.
It's great that I can come and tell you and we can read the quotes and it's wonderful.
Ni vizuri kwamba ninaweza kuja na kuwaambia, nasi tunaweza kuzisoma nukuu na inapendeza.
I want to hear it. I want to hear the voice of God from God himself.
Mimi nataka kulisikia, ninataka kuisikia sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Amen.
Amina, amina.
Amen. This is for the bride.
Hii ni kwa ajili ya bibi harusi.
You want to hear a little sample of it tonight?
Je, unataka kusikia sampuli yake kidogo usiku wa leo?
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Listen to him tell us in detail where we're going.
Kumsikiliza akitueleza kwa kina ni wapi tunakoenda.
He says, but we're going to a real place where we're going to do things.
Anasema, lakini tunaenda mahali halisi ambapo tutafanya mambo, ambapo tutaenda kuishi, tutafanya kazi, tutakapofurahia, tutaishi.
We're going to live. We're going to work. We're going to enjoy. We're going to live. We're going to life.
Tunaenda kwenye maisha, kwenye maisha halisi ya milele.
We're going to eternal life. We're going to a heaven, a paradise, just like Adam and Eve, working and living and eating and enjoying in the Garden of Eden before sin came.
Tunaenda mbinguni, paradiso, kama tu vile Adamu na Hawa walivyoshughulika na kuishi na kula na kufurahia katika bustani ya Edeni kabla dhambi haijaingia.
And you're on your road back there again.
Nasi tuko njiani tukirudi moja kwa moja kule tena.
That's what we're doing here tonight.
Ndicho tunachofanya hapa usiku wa leo, tuko njiani tukirudi huko tena kwenye kila kitu ambacho Adamu na Hawa walipoteza hapo mwanzo kimerudi kwetu sisi.
We're on our road back again. Everything that Adam and Eve forfeited in the beginning is back for us. Amen. Do you believe that?
Amina. Je, unaamini hilo?
Amen. Let us stand to our feet.
Amina. Hebu tusimame kwa miguu yetu.
I'm so anxious to get right into this word tonight.
Ninayo hamu sana kuingia moja kwa moja katika neno hili usiku wa leo, kumsikia ndugu Branham kwa mara nyingine tena atuambie kuhusu huo unyakuo aliotuambia wiki iliyopita.
To hear Brother Branham once again to tell us about that rapture. He told us last week, he says, if there isn't a rapture, what are we doing?
Anasema kama hakuna unyakuo tunafanya nini?
If this isn't the message, if this isn't the truth, what is the truth?
Ikiwa huu sio ujumbe wenyewe, ikiwa hii sio ile kweli, kweli ni ipi?
We know that it's the truth.
Tunajua kwamba hii ndiyo kweli, ndilo neno lililofunuliwa kwetu katika wakati huu wa mwisho.
It's the word that's been revealed to us in this end time. And Satan wants to do everything that he can to destroy this word.
Naye shetani anataka kufanya kila awezalo kuliharibu neno hili.
He tries to make the world disbelieve what that prophet said.
Anajaribu kuufanya ulimwengu usiamini yale nabii huyo aliyosema, lakini kwetu sisi hayo ni maneno ya uzima wa milele.
But to us, it's the words of eternal life. It's the very commission that the Lord gave to that prophet.
Ndilo agizo lenyewe kabisa ambalo Bwana alilompa nabii huyo.
He said, get the people to believe you.
Alisema wafanye watu wa kuamini.
So we believe every word.
Kwa hivyo tunaamini kila neno, hatuulizi swali, tunaliamini tu.
We don't question it. We just believe it.
Na sasa bibi harusi anakamilishwa na neno hili, kwa sababu sasa tumekaa kwenye uwepo wa Mwana.
And now the bride is being perfected by this word because now we're sitting in the presence of the Son. What has he told us in these last few services?
Hivi yeye ametuambia nini katika ibada hizi chache zilizopita?
As we are separated, that seed, he says, coming back away from the shuck.
Kama tulivyo, nimetenganisha mbegu hiyo, anasema kutoka kwenye kapi, kama ilivyokuwa wakati huo.
As it was then, he was telling them right then, the seed is just now separating from the shuck.
Alikuwa akiwaambia papo hapo wakati huo, mbegu inajitenga sasa hivi na kapi.
It left the denominations, it left everything.
Iliacha madhehebu, iliacha kila kitu.
He said, now there's only one thing left for that seed, us, to set in the presence of the Son, this message to get ripened.
Alisema sasa kuna kitu kimoja tu kilichosalia. Kwa hiyo mbegu, sisi, ni kukaa kwenye uwepo wa Mwana, ujumbe huu ili kuivishwa.
And that's what we've been doing for all these years.
Na ndivyo tumekuwa tukifanya kwa miaka hii yote, na sasa ni wakati wa mavuno.
And now it's harvest time. Are you ready to go home?
Je, uko tayari kwenda nyumbani?
Let's bow our head.
Hebu tuvinamishe vichwa vyetu.
Lord, we want to thank you.
Bwana, tunataka kukushukuru Bwana.
What an opportunity, what a people.
Ni fursa iliyoje! Sisi ni watu walioje!
What a time and day that we live in, Lord.
Ni wakati na siku iliyoje tunayoishi Bwana.
How we couldn't begin to thank you, Lord, for all that you do for us.
Tunawezaje kushindwa kuanza kukushukuru Bwana kwa yote unayotutendea? Asante kwa ujumbe huu.
Thank you for this message. Thank you for, Lord, that I am part of this message.
Asante Bwana kwa kuwa mimi ni sehemu ya ujumbe huu,
That I was in your spiritual genes before the foundation of the world.
kwamba nilikuwa katika jeni yako ya kiroho kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Oh, glory to God.
Utukufu wote apewe Mungu.
Your prophet has been coming down, confirming it to us over and over and over again, letting us know.
Nabii wako amekuwa akishuka akituthibitishia mara na tena na tena na tena, kutufahamisha.
Father, you wouldn't tell us unless we were your bride.
Baba, wewe usingetuambia isipokuwa tulikuwa bibi harusi wako.
Let that sink into us tonight, Lord.
Jalia hilo lizame ndani yetu usiku wa leo Bwana.
Let that go deep in our heart to realize, although our failures, all our frustrations, all the things, how we have let so many things easily beset us, but Lord, you called us.
Jalia hilo liingie ndani kabisa ya mioyo yetu, tutambue ingawa kushindwa kwetu, huzuni zetu zote, mambo yote, jinsi ambavyo tumeacha mambo mengi yatuzinge kwa upesi, lakini Bwana, wewe ulituita, tulikuwa ndani yako tangu mwanzo.
We were in you from the beginning.
Sisi ni bibi harusi wako,
We are your bride. And you predestinated us.
nawe ulituchagua tangu zamani.
You predestinated this night, this night, this evening, to hear this word, this perfect word, this perfect message to a perfect bride.
Uliuchagua usiku huu, jioni ya leo, tangu zamani, kulisikia neno hili, neno hili kamilifu, ujumbe huu mkamilifu kwa bibi harusi mkamilifu.
We're not perfect, but you're perfect.
Sisi si wakamilifu, bali wewe ni mkamilifu.
And because we're justified by this word, we become that perfect bride.
Na kwa sababu tumehesabiwa haki kwa neno hili, tunakuwa yule bibi harusi mkamilifu.
You do not see our faults.
Hauyaoni makosa yetu, na tunapokosea ni Bwana tusamehe, nao mkono wako uko papo hapo ili kutuinua juu.
And when we make mistakes, it's, Lord, forgive us. And your hand is right there to pick us back up. Lord, where we're weak in our faith, let us hold on, Lord.
Bwana, sisi tu dhaifu katika imani yetu, jalia tushikilie Bwana.
Help us, Lord. Hold on to our hand.
Tusaidie Bwana, ishikilie mikono yetu, tupe ile imani tunayohitaji Bwana, ili kuendelea na safari hii.
Give us the faith that we need, Lord, to continue this journey. We know that the hour is dark.
Tunajua kwamba saa hii ni giza, tuko kwenye saa za kufunga Bwana.
We're at the closing hours. Let this be a checking up night, Lord.
Hebu huu ukawe usiku wa kujichunguza Bwana.
Let it be a reality to us, Lord.
Jalia liwe halisi kwetu Bwana. Neno hilo liingie kilindi katika mioyo yetu,
That word will go so deep in our heart that, Lord, we know we're not what we used to be.
kwamba Bwana tunajua sisi hatuko vile tulivyokuwa, hatuko vile tunavyotaka kuwa, lakini Bwana tuko njiani.
We're not what we want to be. But, Lord, we're on our way. You've made a change in our lives.
Umefanya badiliko katika maisha yetu, nasi tunataka kukualika uje Bwana.
And we want to invite you to come, Lord. And you know the many prayer requests that lay before us here.
Je, unajua kunayo maombi mengi yaliyo mbele yetu hapa, na sasa bibi harusi wako wanasikiliza kwa simu, na bibi harusi amesimama mbele yangu.
And now your bride is listening in, and the bride is standing before me. Lord, we have needs.
Bwana, tunayo mahitaji, tunataka ijulikane kwako huku tunapokuinulia wewe mikono yetu Bwana, tukisema Bwana, walijua hitaji langu ni lipi.
We want it to be made known to you as we lift our hands to you, Lord, saying, Lord, you know what my need is. Help us, Lord Jesus.
Tusaidie Bwana Yesu, tupe ile imani tunayohitaji Bwana.
Give us the faith that we need, Lord. It's a promise.
Ni ahadi, nasi ni bibi harusi wako, na wakati tunapoomba na kuombeana tunaamini,
And we are your bride. And when we pray and pray for one another, we believe. We believe that we're going to have what we ask for.
tunaamini kwamba tunapokea kile tunachoomba, na huenda tayari imekuwa ni kitu fulani ambacho tayari tumekiomba.
And it might have already been something we've already asked for, so we're just saying, Lord, help us to hold on.
Kwa hiyo tunasema tu Bwana tusaidie kushikilia.
Hold on. We're not going no place, Lord.
Kushikilia, hatuendi mahali popote Bwana.
No matter what Satan does or what he tries, we're holding on, Lord, because we love you, Lord.
Haidhuru shetani anafanya nini ama anajaribu nini, sisi tunawashikilia Bwana, kwa sababu tunakupenda wewe Bwana.
And we're looking forward to that calling up, that rapture, Lord, that you're coming for your bride.
Nasi tunatazamia kuita huko huko kuja kuliwa Bwana, kwamba unakuja kumchukua bibi harusi wako.
You're so good to us, Lord.
Wewe ni mwema sana kwetu Bwana, wewe ni mwema sana kwetu, tunakupenda Bwana.
You're so good to us. We love you, Lord. And we know that you'll answer our prayers because we're going to ask it in your name, joining our faith together and believing that we'll get what we've asked for.
Nasi tunajua kwamba utayajibu maombi yetu, kwa sababu tunayaomba katika jina lako, tukiunganisha imani yetu pamoja na kuamini kwamba tutapokea kile tulichoomba. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu. Nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana, nampenda sana. Yu mwema anajibu maombi, anajibu maombi, anajibu maombi. Asante Bwana. Anajibu maombi, yu mwema kwangu.
Answers He's so to me. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Lord Jesus, we just love you this morning.
Bwana Yesu, tunakupenda tu asubuhi ya leo, tunakushukuru tu.
We just thank you. You're so great, Lord.
Wewe ni mkuu Bwana kwangu.
We thank you for coming, Lord.
Kukushukuru kwa kuja Bwana, tunakualika Bwana, kama tunavyojua ujumbe huu umetiwa mafuta.
We invite you. Lord, as we know this message is anointed, Lord. Anoint our hearts to hear it.
Najua mioyoni mwetu kulisikia hilo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, tunakupenda kwa mioyo yetu yote.
We love you with all our heart. Bless your children today.
Wabariki watoto wako leo Bwana.
Lord, we're so happy, Lord, to be your children.
Tunayo furaha sana Bwana sisi kuwa watoto wako waliohesabiwa haki Bwana.
Justified.
Hata katika ujumbe huu ndugu Branham anatuambia tuipate kanda hiyo ya aliyehesabiwa haki.
Lord, even in this message, Brother Branham tells us to get that tape on Justified.
Bwana, tunayo furaha sana Bwana kwamba sisi tu wakamilifu mbele zako Bwana.
Lord, we're so happy, Lord, that we are perfect in your sight, Lord. There's not one spot on us.
Hatuna doa hata moja juu yetu Bwana.
Lord, we believe every word that prophet has declared.
Tunaamini kila neno analolitangaza nabii, tunalishikilia kila neno lake Bwana.
We're holding on to every word of it. Lord, we just love you with all our heart.
Tunakupenda tu Bwana kwa moyo wetu wote.
Thank you for giving us the revelation.
Asante kwa kutupa ufunuo huo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana kwa nabii wako kutuona kule ng'ambo.
Your prophet saw us over there. And Lord, we're just resting on it.
Bwana, tunalitegemea hilo tu.
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana.
Bless the service. We commit it all to you.
Ibariki ibada, tumeyakabidhi yote kwako.
Bless your children, Lord, that are listening in.
Wabariki watoto wako Bwana wanaosikiliza hewani kwa simu.
Lord, bless those that are sitting here too.
Bwana, wabariki hao wanaoketi hapa pia.
We just love you.
Tunakupenda tu.
We commit it all to you, Lord, in the name of the Lord Jesus Christ.
Tunayakabidhi yote kwako Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amina na amina.
Amen and amen. God is so good.
Mungu yu mwema.
Just raise your hand to him and tell him, God is so good.
Inueni tu mikono yenu kwake, mwambie Mungu yu mwema.
Oh, God is so good.
Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
He's so good to me. He answers prayer.
Anajibu maombi,
Oh, he answers prayer.
anajibu maombi.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
He
Anajibu asante Bwana.
Thank you, Lord. Oh, he answers prayer.
Oh, anajibu maombi, yu mwema kwangu.
He's so good to me.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Praise the name of the Lord. You may be seated.
Mwaweza kuketi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He's so great.
Yeye ni mkuu sana.
We have some babies that to dedicate now at this time.
Tunao baadhi ya watoto wachanga wa kuwekwa wakfu sasa kwa wakati huu.
Just bring them forward as we sing.
Waleteni tu mbele wakati tunapoimba.
Bring them in. Amen.
Waleteni, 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 waleteni kutoka katika mashamba ya dhambi.
Bring them in. Bring them in. Bring them in from the fields of sin. Bring them in.
Waleteni,
Bring them in.
waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Bring the little ones to Jesus. What's the name?
Olivia Madeline.
Jina nani? Olivia Madeline.
Olivia.
Olivia.
Little Olivia Madeline.
Lo, Olivia Madeline mdogo.
Now maybe I could say like Brother Branham said to Brother Billy Paul, it's be multiply and replenish the earth, but the whole job wasn't left up.
Sasa labda ningeweza kusema kama vile ndugu Branham alivyomwambia ndugu Billy Paul, zaeni na mkaijaze nchi, lakini kazi yote hukupewa wewe.
How precious.
La thamani vipi!
Come on. The Lord knows.
Amina.
He certainly gives good gifts.
Bwana anajua hakika yeye hutoa zawadi njema.
Come on up. Yeah.
Panda hapa.
Little Olivia Madeline.
Olivia Madeline mdogo.
Let's bow our heads.
Hebu tuvinamishe vichwa vyetu.
Lord Jesus, your little token of love, little Olivia Madeline, Lord.
Bwana Yesu, ishara yako ndogo ya upendo. Olivia Madeline mdogo, Bwana.
Lord Jesus, how we thank you for her life, Lord Jesus.
Bwana Yesu, jinsi gani tunavyokushukuru kwa maisha yake Bwana Yesu.
The Father, how precious it is to sit here and hold her in my arms.
Baba, jinsi ilivyo jambo la thamani kuketi hapa na kumshika mikononi mwangu.
Lord, a little love gift that you've given to this home.
Bwana, zawadi ndogo ya upendo ambayo umeipa nyumba hii.
Father, we thank you for her life, Lord.
Baba, tunakushukuru kwa maisha yake Bwana.
We just pray now that, Lord, as her family has come and brought her here, that, Lord, they want to place her back into your hands, Lord Jesus, for a life of service to you, Lord.
Tunaomba sasa ya kwamba Bwana, kama familia yake imekuja na kumleta hapa, ya kwamba Bwana wanataka kumrudisha mikononi mwako Bwana Yesu kwa ajili ya maisha ya kukutumikia wewe Bwana.
May you bless and be with her, Lord.
Mbariki na uwe pamoja naye Bwana.
May you keep your hand up over her, watch and protect her, Lord.
Uweke mkono wako juu yake kumwangalia na kumlinda Bwana, daima kumweka Bwana katikati ya mapenzi yako makamilifu.
Always to keep her, Lord, in the center of your perfect will. Bless her and be with her, Lord.
Mbariki na uwe pamoja naye Bwana.
Bless this family, Lord.
Ibariki familia hii Bwana Baba, katika kila mmoja wa watoto katika nyumba zao, na uwe daima mgeni huyo maalum katika nyumba zao Bwana.
Father, and each one of the children in their homes. And may you always be that special guest in their homes, Lord. And Father, now we take this little token of love and we place her back into your hands, Lord, for a life of dedication.
Na Baba, sasa tunaichukua ishara hii ndogo ya upendo, nasi tunamrudisha mikononi mwako Bwana kwa ajili ya maisha ya kuwekwa wakfu.
Father, we thank you, Lord.
Baba, tunakushukuru Bwana.
Bless and be with her now as we commit her back into your hands.
Mbariki na uwe pamoja naye sasa tunapomrudisha mikononi mwako.
We ask it in the lovely and precious name of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunaomba hayo katika jina zuri na la thamani la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Thank you.
Amen.
Amina.
Amen. What's the name?
Jina nani?
Afton Rose.
Afton Rose.
Afton Rose. Can I hold you, Afton?
Afton Rose. Afton Rose. Lo, dakika moja tu, mama yuko hapo.
Let's see how this works. Oh, just a minute, Mommy's right there.
Hebu tushike hapa tuone. Lo, hebu tushuke hapa kwa mama.
Well, let's go down here to Mom. Okay. Yeah, I'll let Mom.
Okay, hebu na tuvinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Ndio. Baba wa mbinguni mwenye neema, kwa mara nyingine tena tunapokikaribia kiti chako cha enzi, jinsi gani tunavyokushukuru Bwana kwa zawadi hii ndogo ya upendo ambayo umeipa familia hii.
Gracious Heavenly Father, once again as we approach your throne, how thankful we are, Lord, for this little gift of love that you have given into this family.
Baba, wanamtakia tu yaliyo bora Bwana.
Father, they only want the best for her, Lord, so they brought her to you, Lord, so that they can place her into your hands, Lord, that you'll always be with her, Lord.
Kwa hivyo wakamleta kwako Bwana, ili waweze kumweka mikononi mwako Bwana, ili uwe pamoja naye daima Bwana.
For they know that they can't always be with her, Lord, but you'll always watch out after her.
Kabla wao wanajua kwamba hawawezi kuwa naye kila wakati Bwana, lakini wewe utamlinda daima.
May your angels encamp around about her, Lord Jesus.
Malaika zako na wapige kambi kumzunguka Bwana Yesu.
Watch, protect her, and keep her, Lord.
Mwangalie, mlinde na umkinge Bwana.
And Father, if there is a tomorrow, Lord, may she be raised up in the admonition of this word, Lord, to always put you first.
Na Baba, kama kuna kesho Bwana, na alelewe katika maonyo ya neno hili Bwana, akuweke wewe wa kwanza daima.
Bless this home, Lord, and may they always put you first in their home and bring up their child, Lord, to love you and to serve you.
Ibariki nyumba hii Bwana, na jalia daima wakuweke wewe kuwa wa kwanza nyumbani mwao na kumlea mtoto wao Bwana, akupende na kukutumikia.
Now, Father, we take her and we place her back into your hands, Lord.
Sasa Baba, tunamchukua nasi tunamrudisha mikononi mwako Bwana.
We ask it in the precious and lovely name of our Lord and Savior, Jesus Christ.
Tunaomba hayo katika jina la thamani na zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Bless you.
Mungu akubariki.
What's the name?
Amelia Page.
Jina ni nani?
We got a little Amelia Page.
Amelia Page. Tunaye Amelia Page mdogo.
I like that little bow.
Na upenda upindo huo mdogo.
Bless her. Let us pray.
Hebu na tuombe.
Lord, little Amelia Page.
Bwana, Amelia Page mdogo, Baba, jinsi gani tunavyokushukuru kwa ajili ya maisha yake Bwana Yesu.
Father, how we thank you for her life, Lord Jesus. And Father, to think that just not many days ago she was in your presence, Lord.
Na Baba, kuwazia kwamba siku si nyingi zilizopita yeye alikuwa mbele zako Bwana.
And then, Father, you breathed the breath of life into her.
Na alafu Baba ukampulizia pumzi ya uhai ndani yake, naye Bwana huyu hapa pamoja nasi.
And Lord, here she is with us. And life here is such a short period of time, Lord.
Nayo maisha hapa ni ya muda mfupi sana Bwana.
That, Father, the parents that you have given this little gift to, that, Lord, they want the very best for her.
Lakini Baba, wazazi ambao umewapa zawadi hii ndogo Bwana, wanamtakia yaliyo bora zaidi. Na Bwana, aliye bora sana ni wewe Bwana, kwa maana Bwana utakuwa pamoja naye Bwana, na kwamba unaweza kumwangalia na kumlinda Bwana.
And Lord, the very best is you, Lord, because that you'll be with her, Lord, and that you can watch her and protect her, Lord. That, Father, we thank you that we can come and we can take the little ones, Lord, and we can place them into your hands.
Na Baba, tunakushukuru kwamba tunaweza kuja nasi tunaweza kuwachukua watoto wadogo Bwana, nasi tunaweza kuwaweka mikononi mwako Baba.
Father, that we know that you'll always be there, that you'll always keep your angels around about her, Lord, to protect her and to watch her, Lord Jesus.
Tunajua ya kwamba utakuwa mahali hapo siku zote, ya kwamba daima utawaweka malaika zako wamzunguke Bwana, kumlinda na kumwangalia Bwana Yesu.
Grant it, Lord. Now, Father, as we take and we place her into your hands for a life of service, Lord, bless and be with her.
Tujalie Bwana. Sasa Baba, tunapomchukua na kumweka mikononi mwako kwa ajili ya maisha ya utumishi Bwana, mbariki na uwe pamoja naye, mlinde Bwana Yesu, na ibariki familia hii Bwana, na jalia daima wakuweke wewe wa kwanza Bwana, haidhuru ni nini kinachokuja au kiendacho Bwana.
Keep her, Lord Jesus. And bless this family, Lord. And may they always put you first, Lord, no matter what comes or what goes, Lord. This word and this message, Lord.
Neno hili na ujumbe huu Bwana, tunakushukuru Bwana.
We thank you, Lord. Now we take her and we place her in your hands.
Sasa tunamchukua nasi tunamweka mikononi mwako, tunaomba katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu.
We ask it in the lovely name of our Lord and Savior. Amen.
Amina, amina.
Bring them in.
Waleteni, waleteni, waleteni watoto wadogo kwa Yesu.
Bring them in. Bring the little ones to Jesus. Amen.
Amina. Ni wangapi walio na furaha kuwepo hapa mchana huu?
How many's happy to be here this afternoon? Oh, I'm just so thankful to have another opportunity to be with each one of you.
Lo, ninashukuru sana kuwa na nafasi nyingine ya kuwa pamoja na kila mmoja wenu.
I'm looking forward to this message that we're about to hear.
Nami nautazamia kwa hamu ujumbe huu ambao tunakaribia kuusikia.
What a love letter.
Ni barua ya mahaba iliyoje.
You know, just thinking of what a true friend that we have in Jesus.
Unajua, tukiwazia tu ni rafiki wa kweli jinsi gani Yesu tuliye naye.
All our griefs and carry it all to Him in prayer.
Huzuni zetu zote tunaweza kuzipeleka zote kwake maombini.
What a privilege that He is. What a friend we have.
Ni fursa iliyoje alionayo. Tunaye rafiki wa jinsi gani?
Let's just sing that song.
Hebu na tuimbe wimbo huo.
Oh, what a friend we have in Jesus.
Yesu kwetu ni rafiki wa waja pia,
Our sins and griefs to bear. Oh, what a privilege to carry everything to God in prayer.
tukiomba kwa Baba maombi asikia,
And oh, what peace we often forfeit.
lakini twajikosesha,
And oh, what needless pain we bear.
twajitweka vibaya,
And all because we do not carry
kwamba tulimwomba Mungu dua
everything to God
Bwana Yesu, tunakukaribia mchana wa leo, nasi tuna rafiki alioje, sio tu rafiki, lakini Mwokozi aliyefufuka. Tukikumbuka siku ile pale Kalvari, Baba, huyo ni zaidi ya rafiki, huyo ndiye Mungu wetu. Bwana Yesu, tunaomba tu kwamba utatubariki siku hii tunapokisikia chakula hiki kilichohifadhiwa. Sisi ni watu wenye majaliwa jinsi gani, si katika jengo hili tu, bali bibi harusi wa Kristo ulimwenguni kote. Baba, tunakushukuru kwa chakula hiki ulichokihifadhi. Ulimwagiza nabii wako kuweka akiba, nasi Bwana, tungekuwa wapi bila chakula hicho leo? Kweli tunashukuru na wenye shukurani sana, nasi tunaomba tu utubariki siku hii, wabariki wote waliopo hapa, wabariki wale wanaotoa zaka zao na matoleo. Bwana, uwe pamoja nao na kuyakidhi mahitaji yao Bwana, iwe ni ya kiroho, ya kifedha, ama chochote kile, hitaji la familia Bwana, yakidhi mahitaji ya watu wako leo hii tunaomba, nasi tunakushukuru kwa toleo hili, tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina.
And
Je, unayo hata nguvu wezi kuendelea? Ujapo dharauliwa,
Oh, take
japo rushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia,
and in his arms he'll take and shield thee.
kwambata
Thou wilt find a solace there.
dua
Let's just sing that first verse one more time.
Hebu tukiimbe kifungu hicho cha kwanza kwa mara nyingine.
Oh, yes,
Yesu kwetu ni rafiki,
what a friend we have in Jesus. Oh, our sins and griefs to bear.
waliwaja pia
And what a privilege to carry everything to God in prayer.
tukiomba kwa Baba maombi yasikia,
And oh, what peace we often
lakini twajikosesha,
forfeit, and oh, what needless pain we bear, and
twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu
because we do not carry
dua angesikia.
everything to God in prayer. And every promise in the book is mine.
Na kila ahadi kitabuni ni yangu, kila sura, kila aya, kila mstari, na utumainia upendo wake wa kiungu.
And every chapter, every verse, every line. And I am trusting in His love divine. Every promise in the book is mine.
Kila ahadi kitabuni ni yangu.
Oh, every promise in the book is mine.
Oh, kila ahadi kitabuni ni yangu. Oh, kila sura, kila aya, kila mstari, na utumainia upendo wake wa kiungu.
And every chapter, every verse, and every line. And I am trusting in His love divine.
Kila ahadi kitabuni ni yangu.
Every promise in the book is mine.
Na kwenye kanda, lo, kila ahadi kwenye kanda ni yangu.
And on the tapes, oh, every promise on the tapes is mine. Well, every sound and every word and every line.
Naam, kila sauti, kila neno na kila mstari, kwa maana ninalitumainia neno lake la kiungu.
For I am trusting in His word divine.
Kila ahadi kwenye kanda ni yangu.
Every promise on the tapes is mine. Just one more time.
Mara moja tu zaidi.
Well, every promise on the tapes is mine.
Vema, kila ahadi kwenye kanda ni yangu.
Yes,
Naam, kila sauti na kila neno na kila mstari, kwa maana ninalitumainia neno lake la kiungu. Kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Nataka tuimbe tena. Lo, kila ahadi kwenye kanda ni yangu, kila sauti na kila neno na kila mstari, kwa maana ninalitumainia neno lake la kiungu. Kila ahadi kwenye kanda ni yangu. Na ulimwengu sio kwangu, mimi hapa napita tu. Hazina zangu zimewekwa mahali fulani ng'ambo ya anga. Malaika wananikaribisha kwenye mlango wa mbinguni uliofunguliwa, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. E Bwana, unajua sina rafiki kama wewe. Ikiwa mbinguni si nyumbani kwangu, basi Bwana, mimi nitafanyaje? Malaika wananikaribisha kwenye mlango wa mbinguni uliofunguliwa, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. Wote wanitarajia, ndilo jambo nijualo. Nilitengeneza na Yesu miaka mingi iliyopita. Najua ataniona kupitia yote, ingawa mimi ni dhaifu na maskini, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. E Bwana, unajua sina rafiki kama wewe. Ikiwa mbinguni si nyumbani kwangu, basi Bwana, mimi nitafanyaje? Malaika wananikaribisha kwenye mlango wa mbinguni uliofunguliwa, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. Huko katika nchi ya utukufu tutaishi milele. Watakatifu kila upande wanapaza sauti ushindi, nyimbo tamu za sifa urindima kwenye pwani ya mbinguni. Nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. E Bwana, unajua sina rafiki kama wewe. Ikiwa mbinguni si nyumbani kwangu, basi Bwana, mimi nitafanyaje? Malaika wananikaribisha kwenye mlango wa mbinguni uliofunguliwa, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. Hebu tumpige makofi. Ubeti wa tatu. Huko katika nchi ya utukufu tutaishi milele. Watakatifu kila upande wanapaza sauti ushindi, nyimbo tamu za sifa urindima pwani ya mbinguni. Nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena. E Bwana, unajua sina rafiki kama wewe. Ikiwa mbinguni si nyumbani kwangu, basi Bwana, mimi nitafanyaje? Malaika wananikaribisha kwenye mlango wa mbinguni uliofunguliwa, nami siwezi kujisikia nyumbani katika ulimwengu tena.
Amen.
Amina.
Praise your name.
Jina la Bwana libidiwe.
Oh, no, we all feel that very same way.
Lo, najua sote tunajisikia vivyo hivyo.
I don't feel at home anymore.
Sijisikii hapa kuwa nyumbani tena, nami niko tayari kwenda.
And I'm ready to go. You know, I was just listening to this message and what a love letter it is.
Unajua, nilikuwa nikiusikiliza tu ujumbe huu, nao ni barua ya mahaba iliyoje.
You know, my desire is to be closer to Him.
Unajua, haja yangu ni kuwa karibu naye,
And I want the things of earth to grow strangely dim in the light of His glory and grace.
nami nataka mambo ya duniani yafifie kiajabu katika nuru ya utukufu wa neema yake.
That little song came to my heart, Turn Your Eyes Upon Jesus.
Wimbo huo mdogo ulikuja moyoni mwangu, yaelekeze macho yako kwa Yesu.
Let's just sing that little.
Hebu na tuuimbe wimbo huo mdogo.
Well, turn your eyes upon
Vema, yaelekeze macho yako kwa Yesu, utazame vya kutosha uso wake wa ajabu, na vitu vya dunia vitafifia kwa njia ya ajabu katika nuru ya utukufu na neema yake ya milele.
look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely in the light of His glory and grace. Oh, turn your eyes upon
Lo, yaelekeze macho yako kwa Yesu, vya kutosha uso wake wa ajabu, na vitu vya dunia hii vitafifia kwa njia ya ajabu katika nuru ya utukufu na neema yake ya milele. Mara moja tu zaidi. Vema, yaelekeze macho yako kwa Yesu, utazame vya kutosha uso wake wa ajabu, na vitu vya dunia vitafifia kwa njia ya ajabu katika nuru ya utukufu na neema yake ya milele. Bwana, nataka kuwa Kristo moyoni mwangu. Lo, Bwana, nataka kuwa Kristo moyoni mwangu.
Oh, in
Moyoni mwangu, moyoni mwangu. Lo, Bwana, nataka kuwa Mkristo moyoni mwangu, kuwa kama Yesu.
Jesus,
Lord, Bwana, nataka kuwa kama Yesu moyoni mwangu. Bwana, nataka kuwa kama Yesu moyoni mwangu. Lo, moyoni mwangu, moyoni mwangu. Lo, Bwana, nataka kuwa kama Yesu moyoni mwangu. Hebu tuuvumishe tu kwake. Hebu tumwimbie. Amini tu, Amini tu.
Amen. You may be seated.
Amina. Mwaweza kuketi.
What a wonderful opportunity that we have again this afternoon to sit together in heavenly places to hear God's seventh angel messenger bring us the words of eternal life, to tell us about things that are to be.
Ni fursa ya ajabu jinsi gani tulionayo tena alasiri hii ya kuketi pamoja katika mahali pa mbinguni ili kumsikia malaika mjumbe wa saba wa Mungu akituletea maneno ya uzima wa milele, kutuambia kuhusu mambo yatakayokuwapo.
Thank you, Lord.
Asante Bwana, asante kwa kukihifadhi chakula hiki.
Thank you for storing this food. As he says, the day that he brought this message, God ordained, God predestinated that day for that message to be brought.
Kama asemavyo yeye, siku ile aliyouleta ujumbe huu, Mungu aliichagua kimbele, Mungu alichagua tangu zamani siku ile kuleta ujumbe huo.
How much greater it is today that he predestinated this day and knew you would be sitting where you're sitting and knew who you were and knew everything about this meeting today before the foundation of the world.
Ni kubwa zaidi jinsi gani leo hii kwamba yeye aliichagua tangu zamani siku hii na kujua wewe ungekuwa umeketi pale unapoketi, na kujua wewe ni nani, na kujua kila kitu kuhusu ibada hii leo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ni mambo gani makuu aliyowekewa bibi harusi wa Yesu Kristo.
What great things is in store for the bride of Jesus Christ. Welcome, Brother Branham, to bring us the words of eternal life.
Karibu ndugu Branham, utuletee maneno ya uzima wa milele.
God bless you, brother.
Mungu akubariki ndugu Branham.